Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Ticket katika hiyo gari. Tutapita maeneo mbalimbali, Tegeta, Mwenge, Ubungo, Magomeni, tutakwenda Buguruni, Mbagala, kote leo na kesho itakuwa ndio kazi hiyo tu. Sasa nadhani tutumie fursa hii kununua hizo tiketi, na mimi nitajaribu kuwashawishi wenzangu. Huu anaitwa Mr. George, yeye ndio anasimamia idara ya masoko ya klabu yetu, kujaribu kuwashawishi angalau tu kama hilo punguzo tuende nalo mpaka kesho, labda kama utanikubalia, lakini so far punguzo hili mwisho ni leo. Tungetamani idadi ya watu ifike vile ambavyo tunataka. Simba mtaji wetu mkuu ni washabiki. Yaani kila kitu kina kwenye biashara kina mtaji. Sisi mtaji wetu mkuu ni washabiki wetu. Yaani ukubwa wa klabu yetu ni ule wingi wa wafuasi tulionao. Bunge lilisema kwamba kati ya wabunge 300 na almost 250 na ni washabiki wa Simba. Lakini juzi nimeona kuna jarida moja limejiridhisha tu lenyewe. Unaweza ukalipinga katika engo zako kwamba katika kila Watanzania 10, 7 wanashabikia Simba. Maana yake ni over 70% ya washabiki wa mpira nchini Simba, na namba zinaonyesha hivyo, kwa maana statistics za viwanjani tunajaza zaidi kuliko klabu yoyote kwa miaka takriban 5 nyuma, si Dar es Salaam, si nje ya Dar es Salaam. Kwa sasa huo ndo mtaji wetu. Mtaji wetu sisi ni wingi wa mashabiki tulionao katika nchi hii na katika region nzima hii ya East Africa. Hope watatuunga mkono, watakuja kutusupport. Na tumekuja na War in Dar kwa sababu moja tu, kutia nguvu hii mechi, kuwapa hamasa washabiki na wachezaji wetu. Hatukuwa na nia nyingine. Wako waliotafsiri War in Dar ni kwamba kama vita hivi ya bunduki. Hapana, hapana, hapana. Ni 90 minutes battle. 90 minutes battle. Yani pale katika dakika 90 nataka hamasa kwa wachezaji ishtadi iingie, kwamba waone sasa hakuna lingine isipokuwa ni kufuzu kwenda group stage. Hatukuwa na maana hasi, maana yetu ni chanya kabisa kabisa, kueleza watu umuhimu wa mechi, na tunashukuru imepenya katika kila masikio ya mpenda mpira na Mtanzania. War in Dar, WIDA, WIDA, WIDA. Jana nilikuwa kuna kiongozi mmoja rafiki yangu wa timu pinzani alikuwa amenipigia simu. Sasa bwana, hii WIDA maana yake nini? Nikamwambia hapo ndipo nilipopataka. Kwamba hata wewe umesikia hilo. Hii ndio mimi nataka sasa. Kwamba kila Mtanzania ajue nini WIDA. Kila mtu kishajua. Na ukishafika maana yake hapo ushafikisha lile jambo kwenye marketing, ushalifikisha kwenye climax. Na ndio ukubwa wa Simba huo. Kwamba jambo letu tukilitaka linafika pale juu kabisa. Na hii inapelekea kwamba tuwe na uhakika sasa wa idadi ya washabiki kufikia ile 100% ambao tumeiomba kwa CAF, bado hawajatujibu, tujaze asilimia mia.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.